Sasa mazee, kama uko pande ya Umoja na bado uko na tenje, hebu tuambie bana, unafanyaje auibiwi? Sababu hizo maeria kuna ma teenagers wanalalisha watu mteja. Sasa ujue teenager ni mtu amezaliwa between 206 na 2013. Sasa watu wa hiyo age mazee washaanza ukora, lakini je, unajua mi nasemanga there is nothing new under the sun. Sasa ujue mi pia time nilikuanga na group hivyo pande za Kayole, kulikuanga na hizi mastori, hata hiyo ilikuanga ndio reason moja ilifanyanga nikamanga hizo mamtaa, lakini leo hatuko hapa hivi story yangu. Sasa mazee, ujue uko pande ya Umoja kuna mbogi inajiita Chinje, kuna wengine wanajiita mbogi Bad Bunny, kuna mbogi ingine inaitwa Silent. Sasa ama vijana wameshikana, kazi yao imekuanga ni kuibia wasee, na sasa ujue ni ngori. Kuna kijana ako hapa hivi wamegenyesha, anaitwa Joshua Kubiti, kijana mdogo wa miaka 5. Walipatana na yeye wakamround kijana mazi akapelekwa Radiant. Usikie saa ile akipokea matibabu bana, kijana akagenya. Na saa juu hiyo story makarao wameshika vijana wadogo 14 au ma teenagers tu, unasikia madem ni wanne, maboi ni wa 10. Saizi vile tunabonga walishapelekwa kwa koti na koti mazee ikaambia ma detectives wa make sure wamepiga investigations legit, investigations ngori. Ase hapa hivi mazee wanaenda kukasikizia. So hizi videos sasa nimeona ma DCI wakibonga wanasema ati kuna videos walicheki pale kwa mneti. Kuna wasee naona wanakelelesha ma DCI wanawauliza zile za "Hey, rada, kwani nyinyi ni lazima mngeona ma videos kwa mneti mazee ndio mchangamke ama ni aje?" Na imekuanga watu wanalia. Na sasa ndio ujue jo, si ati ni shughuli imekuwa ina happen Umoja peke yake, na nikisema Umoja ni Umoja yote 1 2 na 3, then bado hata ina kwa yani Umoja yote, then sa bado pia kuna hizo pande za Kayole, kuna pande za Kariobangi, hizo maeria mazee watu hawana amani. Sasa hata ndio ujue ni noma, pande ya Embakasi West kuna mpaka curfew past 6 pm. Mtoto wako akipatikana nje utaelezea hey, rada mtoto wako ni kazi gani jo anafanya. Sasa mazee ujue kama saizi ndio holiday inaisha, hii ndio wiki yenye watu wanarudi shule, unafaa ujue mazee ndio recruitment imekuwa ikihappen na recruitment imekuwa ni ingine ya kimataifa, but at least bana sheria ishike hawa wenye wameshikwa 14 ili wawe funzo kwa wale wengine wenye wako mtaani mazee, wasifanye vitu kama hizo mazee za kuterrorize watu bana. Hey, watoto wadogo mazee, mtulie. Hey, teenagers.